Wakati wananchi wakiendelea kujitokeza kujiandikisha katika daftari la kudumu la wapiga kura, imeelezwa kuwa vijana wamezidi kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Sofia Malaki anakuja na taarifa ifuatayo.
Katika harakati za kuchukua fomu kwa wagombea wa nafasi mbalimbali kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, mwandishi wa habari na mchambuzi wa masuala ya siasa katika kituo cha runinga cha Mlimani TV, Hamisi Hassan Dambaya amechukua fomu ya kugombea ubunge jimbo la Kibiti katika ofisi ya CCM ya Utete na kukabidhiwa na katibu wa CCM wilaya hiyo Bwana Musa Liloko, huku akiwahakikishia wananchi wa jimbo hilo kutatua changamoto.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha siku ya leo kufika katika makao makuu ya wilaya ya Rufiji ya Chama cha Mapinduzi na kuchukua fomu kwa ajili ya kuwania ubunge katika jimbo la Kibiti. Kitu kikubwa ambacho kimenisukuma, kwanza mimi ni mwenyeji wa jimbo la Kibiti, wilaya mpya ya Kibiti, lakini pia navijua vipaumbele mbalimbali ambavyo wananchi wa Kibiti wanavihitaji katika maeneo mbalimbali. Kikubwa nachoweza kusema ama kuahidi wananchi wa jimbo la Kibiti ni kufanya kazi kwa karibu nao, kusikiliza vilio vya wananchi, lakini kuhakikisha kwamba wananchi wanapata nafasi ya kuwa na mbunge wao, kutafakari mambo mbalimbali kwa pamoja, na mwisho wa siku kuona ni mambo gani ambayo ya kuyafanyia kazi, kwa sababu vipaumbele vya jimbo la Kibiti vinatofautiana. Kuna vipaumbele ya tofauti tofauti, huwezi ukalinganisha kipaumbele cha kata moja na kata nyingine. Kwa hiyo nimeamua kufanya hivi nikahakikisha kwamba navijua vipaumbele vya karibu kata zote za jimbo la Kibiti na najivijua vipaumbele hivyo kuifanyia kazi, lakini pia najua matatizo ya majawabu ya matatizo mbalimbali yanayowakabili wananchi wetu katika jimbo la Kibiti.
Naye mbunge wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete ameendelea kutetea nafasi hiyo kwa awamu ya pili na kuchukua fomu ya kugombea ubunge katika ofisi ya Chama cha Mapinduzi CCM na kukabidhiwa na katibu wa wilaya hiyo Bwana Kombo Kamote wilayani Bagamoyo, na kusema kuwa bado anaendelea na wananchi wa jimbo hilo kuhakikisha anatekeleza yale aliyokusudia awamu ya kwanza na kuleta maendeleo kwa wakazi wa jimbo hilo, kama hapa anavyoelezea.
Kama nilivyoeleza wakati nagombea na mara ya kwanza, nia yangu ya kuendelea kushiriki shughuli za kimaendeleo katika jimbo letu la Chalinze. Hili ndilo kubwa zaidi. Hili ndio kubwa zaidi, kwa maana kwamba na mimi nipate nafasi niweze kufanya jambo fulani ambalo itakuwa ni sehemu ya hesabu nzuri za maendeleo ya wanachalinze.
Katika harakati za kuchukua fomu kwa wagombea kupitia Chama cha Mapinduzi CCM wilayani Bagamoyo, hadi kituo hiki kinaondoka eneo la tukio katika jimbo la Chalinze, watu wanne wamejitokeza kuchukua fomu za kugombea nafasi ya ubunge, na katika jimbo la Bagamoyo watu wanane wamejitokeza kuchukua fomu. Uchukuaji wa fomu za kugombea nafasi ya ubunge na udiwani katika Chama cha Mapinduzi CCM ulianza Julai 15 na unatarajia kumalizika Julai 19 mwaka huu, ambapo wagombea wote wanatakiwa wawe wamerejesha fomu hizo. Nikiripoti kutoka mkoani Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.